Naam, uhali gani mpenzi na mtazamaji wa Teknohama Leo, kwa majina naitwa Mr. RJ na siku ya leo ninao mwendelezo wa maelekezo ya namna ya kupiga kinanda. Nishaelekeza sehemu ya kwanza, nishaelekeza sehemu ya pili na leo sasa ni sehemu ya tatu. Kama hujaangalia hizi sehemu zote, hakikisha ili uweze kupata vitu vizuri na kuendana na mtiririko, hakikisha unaangalia video ya kwanza na video ya pili. Nishaelekeza mpangilio wa notes kwenye keyboard, namna kuzipa majina, lakini pia nishaelekeza namna kuhusiana na key, lakini pia nishaelekeza kuhusiana na namna ya kuplay note katika key husika. Na sana sana nilisema kwamba kwa sababu tunajifunza tutakuwa tunadili na key C tu. Mpaka sasa hivi tunaielewa kwamba key C ni nini. Tulisema kwamba kwenye kinanda kuanzia hii noti hii hapa ni C, kwa tutakuwa tunadili tuna hizi noti nyeupe kwanza ili tuweze kupata ile foundation ambayo itatusaidia sasa tuweze kuelewa vitu vingi kuhusiana na kinanda. Alafu hiyo knowledge tunaweza tukaihamishia kwenye key yoyote, maana knowledge inakuwa ni ile ile tu, inatofautiana tu mpangilio wa noti kwenye kinanda, lakini vitu vingine vyote mpangilio wa chords na vitu kama hivyo unakuwa ni ule ule. Siku ya leo tunaenda kujifunza kitu ambacho kinaitwa kodi. Bila shaka unaweza kuwa umeshaweza kuwahi kusikia kwamba kuna kitu kinaitwa chords. Sasa kodi kwa definition yake ni kwamba ni muunganiko wa noti moja au yani noti mbili au zaidi. Yani tukishashika tu noti mbili tayari hapo tushatengeneza kodi. Lakini kodi tunaweza tukapata uelewa wake kwa kuzungumzia hivi. Kwa mfano, tunajua mfano kwenye kwaya kunakuwa na sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini pia kunakuwa na sauti ya nne. Kwa mfano tukachukua hapa, hii ni sauti ya kwanza na haya, sauti ya pili itakuwa na, haya, sauti ya tatu itakuwa na. Kwa tukizipiga kwa pamoja hizi unaona zimesaundi vizuri, kwa maana yake kwamba tumepata kodi. Haya, tunatafuta na bezi na, umeona? Kwa hiyo ndo maana ya nini? Ndo maana ya kodi. Kwa kodi ni sawa na muunganiko wa sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Japo kodi sio lazima ziwe sauti zote nne. Inaweza ikawa noti tu mbili, tayari hizo zinakuwa ni kodi. Hapo tayari ni kodi, nishatengeneza kodi fulani hapo hivyo. Kwa sasa hiyo ndo maana rahisi ya kodi. Kwa maelekezo ya kodi yapo mengi, lakini kwa urahisi wake ndo hivyo. Kwa kodi tunatengeneza kodi ili tuweze kupata harmony. Kwa mfano nikishika au unasikia kabisa sauti zinasikika. Kwa hizo zote napiga ni kodi. Sasa kodi zipo za aina mbalimbali. Kuna minor kodi, kuna major kodi, kuna diminished kodi, kuna suspended kodi, kuna augmented kodi. Hizo zote ni kodi. Sasa na kila aina ya kodi inatumika katika mazingira fulani. Lakini sasa kwa sababu tunajifunza, tutaangalia tu kodi za aina mbili, major kodi na minor kodi. Tumesema kwamba tutadili kwanza na kwenye kinanda na key C. Kwa hiyo tutaangalia major kodi ni nini kwenye key C, lakini pia minor kodi tutaangalia minor. Alafu baadaye sasa tutakapokuwa tunaendelea tutakuja tuangalie pia diminished, suspended, augmented, zote zile add 9, add dominant 7, zote hizo tutakuja kuziangalia na zinatumikaje kwenye kinanda. Lakini kwa kujifunza tunaanza kwanza na msingi. Tutaanza na kodi major kodi, lakini pia na minor kodi. Major kodi, kwa mfano tukija kwenye kinanda nikashika hii noti inaitwa C, tushaiangalia sana. Nikahesabu noti tatu katikati, 1 2 3. Nikashika noti nyingine, nikahesabu tena noti mbili, 1 2, nikashika. Kwa hiyo nakuwa nimeshapata major kodi. Kwa popote nikitumia hii formula nakuwa nimeshapata major kodi ya noti husika. Kwa mfano hii hapa ni F, hii ni F sharp. Kwa hiyo nikachukua noti tatu, 1 2 3, nikaziruka, nikashika hii, nikahesabu tena noti zingine mbili, 1 2, nikaziruka. Tayari nakuwa nimeshapata major kodi. Kwa sasa hiyo ndiyo namna ya kupata major chord. Lakini Nazungumzia tena na minor chord. Minor chord kuipata utarivesi ule mpangilio wa noti za kuziacha katikati. Kwa mfano, hii ni C. Nikihesabu noti mbili, moja, mbili, nikashika noti nyingine inayofuatia, lakini ukiachana na hii ambayo nimeshika katikati, nikahesabu tena moja, mbili, tatu, nikahesabu moja, mbili, tatu. Kwa hiyo nitapata minor chord. Kwa minor chord maana yake kwamba ni kodi ambayo ni kama haijakamilika fulani, eh? Lakini major chord, hata ukisikia mlio wake major chord unasikia ni kodi ambayo tayari imejitosheleza mlio wake. Unaona kabisa ni kodi ambayo imejitosheleza, eh? Unaona ni kodi ambayo imejitosheleza. Kwa popote ukichukua noti ukahesabu noti, yani zote noti ambazo zinafuatana. Nikachukua mfano hii moja, mbili, tatu, nikashika inayofuata ile ya nne. Alafu nikahesabu tena moja, mbili. Hiyo ni major chord. Ila ili nipate minor yake ni simple. Unachukua hichi kidole cha katikati au ile noti ya katikati unapiga ile ya nyuma yake. Kwa hiyo manake ule mpangilio unabadilika. Ukiangalia idadi ya noti ambazo umeacha katikati, kwa hiyo hapa zitakuwa mbili, huku nitakuwa nimeacha tatu. Kati ya kidole cha kwanza na cha pili zitakuwepo mbili, lakini kati ya kidole cha pili na cha tatu zitakuwepo noti tatu. Kwa hiyo sasa tutarudi kwenye scale yetu ambayo au key yetu ambayo ni C. Kwa hiyo sasa kwenye C tuna hiyo major chord ambayo ukiangalia hapa nimeacha nyeusi mbili na nyeupe moja, lakini huku nimeacha nyeupe moja na nyeusi moja. Kwa hiyo jumla hapa zipo tatu, hapa zipo mbili. Au nikishika hii ambayo ni minor, hapa nakuwa nimeacha noti nyeusi moja na nyeupe moja, lakini hapa nakuwa nimeacha nyeupe mbili na nyeusi moja. Kwa hiyo ndo basic formation ya major chord na minor chord. Tunakuja sasa kwenye key yetu key C, tuna kodi, tunaweza tukapata kodi yoyote, tunaweza tukapata diminished, tunaweza tukapata suspended na nini, lakini tumesema kwamba tutaangalia kwanza major chord na minor chord. Sasa ili nikurahisishie, kwenye kinanda tushapata major chord hii hapa, yani kuanzia kwenye C. Hapa ukiangalia kwenye notes ambazo zipo kwenye key yetu au ambazo zipo kwenye scale, naacha tu noti moja moja hapa, naacha noti moja moja. Kwa sasa nikishika hii alafu nikahama tena, nikahama tu hatua moja vidole vyote, nikashika hapa, nitakuwa nimeshika kodi nyingine na hapa kodi nyingine. Kwa hiyo ni njia rahisi ya kuzikalili kodi. Sasa hii niloshika hii ya kwanza ni key C, ya ni C major chord. Hii inayofuata ni D. Kwa hiyo tutairename kwa kutumia D kwa sababu ndo basic formation. Sasa hii itakuwa ni D nini? Tunaangalia moja mbili. Kwa hiyo tayari hiyo ni minor kwa sababu moja mbili tatu. Haya, tunakuja tena hapa tap moja mbili. Kwa hiyo kati ya hichi kidole na hichi nimeacha mbili. Hiyo ni kwa itakuwa ni minor chord ambayo itakuwa minor gani? Ni E minor. Hii moja mbili tatu moja mbili, hii tayari ni major chord. Kwa hiyo itakuwa ni F major chord. Haya, nakuja hapa. Hii ni G moja mbili tatu moja mbili. Kwa hiyo tayari na major chord nyingine moja mbili moja mbili tatu. Kwa hiyo sasa naona kwenye scale yangu nimepata minor nyingine ambayo ni A minor. Kwa sasa tunaona kwenye C tu tumepata kodi major tatu lakini na minor tatu. Major ya kwanza, major ya pili na major ya tatu. Major ya kwanza ni C, major ya pili ni F na major ya tatu ni G. Lakini pia nimepata minor tatu. Minor ya kwanza ni D, minor ya pili ni E minor na minor ya tatu ni hii hapa A minor. Kwa sasa tumeshapata kodi hizo sita. Kwa nitaishia hapa kwa leo, lakini kikubwa tu leo tumejifunza chords na kodi ambazo tumeona ni minor chord na major chord. Na kwenye major chord kwenye scale yetu au kwenye key yetu ya C tumepata minor chord tatu, lakini pia tumepata major chord tatu. Lakini hii knowledge nimesema kwamba unaweza ukaiapply kwenye key yoyote. Kwa kwenye key yoyote utakavoenda utakutana na mpangilio huu, utapata idadi ya major tatu hiyo hiyo, lakini pia utapata minor chord Tatu hivyo hivyo. Japo kuna key nyingine, kuna kodi nyingine nyingi, kuna diminished, kuna suspended, lakini kwa sasa hivi tunaweza tukaishia hapo, lakini katika mwendelezo tutakuja sasa tuziangalie pia hizi nini, hizi chords nyingine kwenye key, lakini pia namna ya kuzipata kwenye key zingine. Hii ilikuwa ni video ya tatu. Karibu katika video ya nne ambayo pia tutakuwa na mwendelezo wa maelekezo ya namna tu ya kupiga kinanda. Asante sana.